Kipindi hewani ni Harakati za Songa. Leo nimetembelea katika eneo moja hapa, ni maeneo ya Kilungule. Kuna kanisa moja bondeni hapa linaitwa Port Jesus Ministry, ambapo pametokea msiba wa ndugu yao, ndugu yetu, kipenzi chetu, wengine tunaweza tukasema ni kaka yetu, wengine watasema ni mjomba wao, na wengine watasema alikuwa ni baba yao. Lakini yote ni kwa sababu ni kipenzi cha wote, naye alikuwa ni mmoja kati ya wahudumu katika kanisa hili la Port Jesus Ministry. Alikuwa ni mpiga picha maarufu na mrusha vipindi katika kanisa hili la Port Jesus Ministry. Amefariki dunia katika mazingira ambayo ni ya kumpendeza Mungu. Ungana nami katika tukio zima ambalo linakwenda kufanyika hapa la kuuaga mwili wa kipenzi chetu James Uledi. Mimi ni Songa, pamoja katika kuuaga mwili wa James Uledi, Port Jesus Ministry. Karibu.
Hichi kifo mnachokiona nacho kitavaje? Kitakufa na chenyewe. Kwa hiyo hakuna cha kukiogopa hapa, ila kuna uharibifu upo tunajua. Lakini baada ya huo uharibifu, Mungu anasema lipo jengo lisilojengwa na mikono ya mtu, jengo la uzima milele ambao tunaliendea. Kuna sehemu Mungu ametuandalia jengo ambalo leo already anaendea, analifuata lile jengo. Na mimi nakwambia, mimi kama mtume, we kama unahisi already kuna mtu kamficha, kambanza sehemu, mimi leo tukishazika, alipobanzwa anatoka naenda kwa Baba.
Oe!
Mimi nakwambia kwa sababu hakuna fikra ya chini kabisa kama kuwaza sasa hivi huyu mtu ataenda tu kukata analima mpaka analima mpaka analima miaka 70 70 analima mpaka afya huko. Sisi tuna mamlaka ya kusema na inakuwa.
Amen.
Na kama kuna mtu anajua atamlimisha already amekula hasara.
Amen.
Na wewe kama mwanandugu unajua uko hapo unahisi kuna kibaraka kimemficha, basi mwambie hivi kwa neno lile amekula hasara. Kwa uwepo wa Mungu na wachungaji na mitume na mjue yuko pale, yule amekula hasara.
Amen.
Amen. Ninachojua mimi leo tukishamaliza tu, yule anaenda kifuani mwa Ibrahimu, anatongojewa na poti, anasubiri Wakristo wenzie, anasubiri kanisa, anasubiri watoto wa Mungu. Tukifika pale tunaambia, anasema wow, karibuni mtangulia mimi miaka iliyopita, na sasa saa imefika, twendeni sasa tukale na kunywa tukaenjoy kwa baba yetu.
Amen.
Maana lipo jengo lisojengwa la matofali, si neno linasema kwamba pakishaharibika basi kuna shughuli nyingine huko ambayo haijajengwa na matofali, ile tunaifuata tunaiendea.
Amina.
Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi nasema vinawatia nguvu na natia moyo. Kaa ukijua, kaa ukijua hapa duniani ujanja janja, fitina fitina sio msingi wa kupeleka kwenye ujengo ambao already leo analiendea. Na hata madhabahu ni kwa sababu yake yeye. Naomba watoto wake tuwapeleke mpaka chuo kikuu kama kanisa, na mimi nitasimamia hilo. Kwa hiyo ada zitapatikana hapa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12, mwe mnazifuata kuanzia mwaka. Na kama kuna kitu kimepungukiwa kwa watoto kipindi hiki hakijafanyika, naomba baada ya msiba nipate mwakilishi mmoja. Angekuwa ameoa hata mke wake tungemhudumia, lakini kwa sababu hajaoa, naomba watoto tuwachukue kanisa, na kama mtashindwa kuwalea, naomba mnipe watoto nikawalee. Naomba watoto wake mnipe mimi niwalee. Kama kuna magomvi na vurugu za kulea watoto, naomba mniletee mimi nitawalea. Uledi kajitoa kwa mke wangu kumfanyia kazi zake bure. Ni mtu alikuwa mnyenyekevu na mtiifu sana. Wale watoto wasiteseke.
Mimi hapo unaponiona katika maisha yangu, nilipozaliwa, siku ninaozaliwa ndio siku babangu alikufa, na mimi nikaandikiwa nimekufa, nikapelekwa mochwari, baba na mtoto wote mochwari. Lakini baada ya siku 3 mimi nikawa mzima nikiwa mochwari, wakaniita jina langu Uwezo wa Mungu. Logically katika mahesabu ya shule wakasema Uwezo wa Mungu alikae, tumuite tu Uwezo. Kwa hiyo najua baba anapoondoka nini kinafuata, ni mateso kwa watoto. Naomba mniletea watoto nitawalea.
Naomba nichukue nafasi hii pia kwa ajili ya kutoa usia kwa wanafamilia na juu ya kanisa. Usia, naomba mwanafamilia mmoja aje kusema neno juu ya ndugu yetu ambaye yupo mahali hapa mbele yetu mchana wa leo. Toa usia kwa ufupi, tuokoe muda. Karibu mtumishi wa
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Kama familia nafikiri hatuna mwanzo wala mwisho.
Amina.
Hususan kwa jambo ambalo tumelishuhudia na kuliona na tutaliishi.
Amina.
Kwa ajili ya kanisa hili.
Amina.
Sio kwa sababu tu ya huduma alokuwepo nayo mahali hapa, lakini nimeona ndani yake kuna udugu wa kuzaliwa.
Amina, piga makofi.
Kwa hiyo hongereni sana.
Amen.
Nimezungumzia hongera moja, lakini hata nikianza sasa hivi hongera hii haina kikomo. Maana msiba huu naweza nikasema kwamba ulikuwa sio wa familia. Msiba huu ulikuwa ni wa familia yenu nyie. Kwa hiyo kama familia tunasema asante ambaye haina kikomo.
Amen.
Ipokeeni asante yetu na usiwe mwisho. Basi kwa kusema hayo, ngoja nisome hosia kidogo wa marehemu ili tusipoteze muda.
Amina.
Marehemu Dani Selemani Uledi, maisha yake yalikuwa kama ifuatavyo. Marehemu alizaliwa mkoa wa Kigoma, wilaya ya Uvinza, halmashauri ya Ilagala, kijiji cha Kaseke mnamo tarehe 28. Kama kutakuwa kuna tishu nisaidieni, samahani. Tarehe 28 mwezi wa pili 1995. Alibahatika kupata elimu ya msingi shule ya Kibwela. Hivyo hivyo kanisa lilimsomesha elimu yake ya IT ambayo ni digital platform, na alihudumu hapa kanisani kama alivyotanguliza kusema baba askofu. Marehemu ameacha watoto wawili ambao baba askofu amewazungumzia hapa. Pia umauti wa marehemu umetokea tarehe 4, japokuwa haijathibitishwa kwamba ilikuwa ni majira ya saa 2, saa 3, lakini wengi wetu nafikiri walipata taarifa hii kuanzia majira ya saa 5. Marehemu amekutwa amefariki kama alivyotanguliza baba askofu akiwa ndani kwake. Alikuwa amekaa kwenye kiti akiwa ana chati. Kwa hiyo tukafanya utaratibu wa kumpeleka mochwari. Mpaka sasa tunaye hapa, tunataka kwenda kumhifadhi. Mimi marehemu hakuwa ndugu tu, mimi alikuwa ni rafiki. Shukrani zangu za dhati nizitangulize kwa majirani Kama kutakuwa na baadhi ya majirani ambao wapo hapa, kama familia tunasema asante na moyo wenu uzidi kuwa hivyo. Pia majirani na mjumbe wa kule ambako anakoishi dada yake marehemu, tunasema asante sana mjumbe na majirani wote kwa ujumla. Moyo huu ambao mmeuonyesha kwetu, basi isiwe hitimisho la jambo hili. Utumishi wako mjumbe uendelee kutukuka, uendelee kuonekana na uendelee pia kuwasaidia wale wahitaji. Halikadhalika, kama nilivyotanguliza kusema, shukrani za familia za dhati kabisa kutoka katika uvungu wa moyo ambazo hazina kifani ziendee kanisa hili. Nisiwe mwingi wa maneno, naomba usia huu upokelewe kwenu. Kwa niaba ya familia nasema asante. Mengineyo yatakayojiri nafikiri tutajuzana. Asanteni sana.
Siwezi kusema sana, maana maumivu ni mengi, ila napenda tu niwatie moyo wana ndugu. Naomba tafadhali msilie sana, maana yeye tayari kishaondoka. Hatujui wewe uliyebaki utakuwa wapi. Yeye katangulia. Kwa hiyo cha msingi ni kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lia kidogo ukikumbuka ya kwako, maana Dani kishaondoka, ameondoka kwa kupendwa. Tayari baba yetu amesema akapata taarifa.
Karibu Digital.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kutoa salamu hizi za pole kwa baba mtume na nabii Uwezo. Baba yangu pole sana, maana umepoteza jembe. James Uledi alikuwa jembe. Salamu za pili napenda kutoa kwa ndugu jamaa na marafiki. Jamani, poleni sana. Mungu ametoa, Mungu ametoa, Mungu ametoa. Pia salamu zingine za tatu zinaenda kwa viongozi. Kwani alikuwa ni kiongozi mashuhuri sana. Mnamo tarehe 4 mwezi wa kwanza tulipata taarifa zake ndugu marehemu, tulipigiwa simu tukafika eneo la tukio. Kweli tulikuta marehemu ametutoka, ndugu James Uledi. Ni masikitiko, lakini tutieni moyo, tujitie nguvu, maana safari yetu nasi ni kitambo kidogo tu, nasi tutaona mwanga wa Kristo. Kwa hiyo napenda kuwatangazia hili kwamba Uledi alikuwa ni mchapakazi, tulipambana naye mchana na usiku katika kutenda kazi ya digital. Ndugu Uledi alikuwa ni mwenyekiti wa Digital Crew, nami niliyosimama hapa nilikuwa msaidizi wake. Tulikuwa tukifanya kazi vizuri kwa moyo wote, kwa moyo wa upendo. Alijitoa kwa hali na mali, hata tukianza kuelezea sifa zake na juhudi zake, aisee, jioni inafika. Lakini niwatie moyo ndugu, jamaa na marafiki na viongozi kwa ujumla, tutengeneze njia yetu, tutengeneze njia yetu, tutengeneze njia yetu.
Neno kubwa ambalo nimesimama nalo hapa, nataka niwaambie wapendwa katika Bwana, naomba tunavyoishi kwenye dunia hii tuwe na roho ya unyenyekevu ya kushuka mpaka mwisho kama Kristo alivyofanya. Amina. Uledi alikuwa mnyenyekevu, siwezi kukueleza.
Sina namna nikakwambia ukanielewa. Katika watoto naweza nikasema miongoni mwa watoto wanyenyekevu, Uledi alikuwa mnyenyekevu, na ndio maana unaona watu wameacha mambo yote wamekaa hapa kwenda kuja kumzika Uledi. Amina. Tusiwe na roho za viburi na roho za kujiinua. Hebu angalia mwisho wako. Je, watu watalia? Watu watakuwaje? Wataomboleza kwa ajili yako? Au kila mtu atakuwa busy, atakwambia nipo kazini, niko huku, niko huku. Amina. Kwa nataka niwaambie, hebu tunyenyekee, tuwe na moyo wa kusikia, alafu tujue kwamba hii safari ni ipo, hatujui siku, hatujui saa. Hata Uledi alikuwa kama wewe. Uledi alipotea kama miezi miwili na nusu mitatu hakuwepo, amerudi Jumapili tukamuona wote, Jumanne tulikuwa naye, hata ile Jumatano tumepigiwa simu ilikuwa saa 7, yani mimi ndo naingia tu kitandani nilale, saa 7 simu inaingia, Uledi amefariki. Nikamwambia hapana, huyu hajafariki, wamemchukua. Nikamwambia Mtume, amka amka haraka tuondoke. Tukawasha gari tukakimbia, tukafika mpaka pale, akamuinua Uledi, tukamgeuza, akampiga hapa, fanya nini, omba. Lakini mazingira yalikuwa magumu sana, kwa sababu pale kuna watu hawaamini, kwa sababu Uledi sio mara kwanza alishakuanguka akatoa na mapovu, tukaamini huyu atainuka. Haleluya! Mtume akamuinua akawa anampiga hapa kwa nguvu, tunaita Uledi, lakini wapi? Anyway, haya amesha. Nataka nikwambie mpendwa, hebu kujaribu kunyenyekea. Mwangalie Uledi alivyokuwa mnyenyekevu, kijana mtanashati, ana ugomvi na mtu. Yaani kama ukasema umegombana na Uledi na kujua wewe ndo mkorofi. Haleluya. Hebu tuwe na moyo wa kushuka kiburi, kujiinua, kekebei kebei, dharau dharau, kujiona unaweza kila kitu sio sawa. Umepewa kazi ya Mungu ufanye ufanye sio sawa. Mungu atie nguvu, tuzidi kuombeana. Hiki kitu sio kidogo, ni kikubwa. Nataka nikwambie wewe ambaye ufahamu, mtoto wa kiroho anauma kama mtoto. Maumivu yake ni makali, sio rahisi kama unavyofikiria. Mungu awabariki.
Salamu zangu za pole kabisa namwelekeza kwa baba yangu Mtume. Baba yangu, nakupa pole kutoka kwa katibu yako. Hii pole inaambatana na kanisa kwa ujumla. Tunakupa pole sana kwa kupoteza jembe. Huyu alikuwa ni jembe ambaye ni mchapakazi. Nadhani wewe mwenyewe unaelewa, unajua alikuwa nguzo ya kanisa. Tukisema tuanze kutaja vitu alivyofanya Uledi hapa hatutomaliza. Mtume alisimama alisema hata hii membari alitengeneza Uledi. Aliniita majira saa 4 za usiku, kaka, mimi naleta membari kanisani. Sikuamini, nikamwambia wewe uko wapi? Mimi nipo hapa njiani barabarani. Nikabidi nitoke niende nihakikishe ni kweli. Saa 4 za usiku nikaja kuhakikisha ni kweli. Nilifurahi sana. Kwa hiyo amefanya vitu vingi sana.
Kwa hiyo kwaya, ningeomba nyimbo ziimbwe ili tuingie katika zoezi la kuuaga mwili wa marehemu.
Naona damu ina nguvu, imehari.
Jirani, rafiki, mwanaume, naomba upite, unaaga mwili, unatoa na kile ambacho Mungu amekujalia, unarudi katika nafasi yako ulioandaliwa. Karibuni majirani wa kiume, wanaume, karibuni. Watumishi wa Mungu, waumini wa kanisa hili.
Mbele nina endelea yasikie, e Bwana, nipandishe, e Bwana, Kwa imani nisimame, nipande
Karibuni watumishi, wanawake wote kwa pamoja, wa mama, wadada, fanye chapchapu, twende haraka haraka. Karibuni watumishi wa Bwana. Karibuni waumini wa kanisa la Port Jesus Ministry.
Baba.
Basi naomba pia kuchukua nafasi hii, mtume na nabii ukiongozwa na wachungaji wote kwa ajili ya kuuaga mwili wa marehemu. Karibu baba.
Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, wote na wote
Amina. Basi pia kwa muda huu napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wanafamilia wote wa kiume, wanaume, wa baba, wa kaka, wanafamilia, karibuni kwa ajili ya kuuaga mwili wa marehemu.
Tuonane milele. Bandarini.
Wapendwa, tuonane.
Tuonane milele. Tuonane kule.
Basi pia napenda kuchukua nafasi hii kwa ajili ya mama mzazi pamoja na wanafamilia wote ambao wameshiriki. Mama mzazi, karibu kwa ajili ya kuaga mwili.
Tuonane bandarini. Tuonane, tuonane milele. Tuonane, tuonane bandarini.
Kweli tulikupenda sana, ila Mungu kakupenda zaidi. Tuonane
Kwa
kila
aoshwaye kwa damu,
kwa damu
ya kondoo Hata
yule. Tuonane kule, tuonane.
Gari ipo sawa. Kwa hiyo mwili itaingia kwenye gari, alafu gari nyingine inakuja, itakuja gari moja, alafu kutakuwa na nyingine ambayo kama unapenda kumsindikiza mwenzio, mtumishi mwenzio, utalipa nauli yako shilingi 2,000, itakupeleka na kurudisha mahali hapa kwa shilingi 2,000. Kwa hiyo tusiwe na haraka mpaka magari ifike, usafiri wetu tupeleke ndugu yetu kwa pamoja, turudi kwa pamoja. Amen. Mungu awabariki.
Amina. Basi kamati ya kupokea mwili, tuandae mwili kwa ajili ya kuingiza kwenye usafiri. Amen.
Tuonane, tuonane.
Basi naomba tumshukuru Bwana. Baba, tunakushukuru kwa neema na kibali. Tunakushukuru hata kwa ajili ya mwenzetu ambao Baba tunaenda kumhifadhi saa hii. Tunaomba Baba ukatulinde njiani, tukafike salama, tukarudi salama kwa ajili ya utukufu wa jina lako Jehova. Katika jina la Yesu wote tuseme amen.